Kwa mara nyingine tena msanii Dudubaya ameweza kuliongelea kiundani zaidi sakata la Diamond Platnumz na jinsi ambavyo anasapoti upinde, lakini pia Dudubaya akazungumzia ama akamchana Chief Godlove na akawachana watu wengi zaidi, lakini pointi kubwa hapa ilikuwa ni Diamond Platnumz, lakini pia kuna namna amemgusia Chief Godlove na utapeli ambao anaufanya. So Mwamba akazungumza mengi sana, mimi hapa nitakuwekea uweze kumsikiliza Dudubaya kile ambacho ameweza kukizungumza specifically kuhusiana na Chief Godlove, lakini pia alizungumza kwenye hiyo interview full kabisa ambayo alikuwa anahojiwa, akasemea kuhusiana na Diamond aache kupromote masuala ya upinde na vitu kama hivyo, kwa sababu kuna wengi zaidi ambao watakuwa wanamuiga kutokana na kwamba yeye ni public figure.
Kwa sababu hawa tuseme tu ukweli, mimi nishawahi kuongea Diamond nilishaenda kwake akiwa na Tanasha Donna pale nje kwenye garden kuniuliza mambo ya Marekani, kwa nini wana roho mbaya na nini na nini. Nikamhadisia kabla hayajatokea hayo ya P Diddy. Waliingia mashoga kiongozwa ndio Noel yule kale kashoga kale kama watano na wana wasichana kama watano. Mimi nikabadilika hivi nikagafurika.
Waliingia pale kwa Diamond wakati nawe upo.
Ndo alikuwa ameniita na Tanasha Donna alikuwepo ule mzazi mwenzake. Na Lukamba alikuwepo na Rayvanny alikuwepo. Kwa hiyo ile lengo alikuwa ameniita kuniulizia kwa nini wa Marekani wana roho mbaya ma Black America na nini. Ndio nikawa namwambia usiwasogelee hawa. Hawa Black America 1 2 3 nishazungumza wana roho mbaya hawa. Na wanapigwa miti ili wasikike kwenye mziki hawa. Kwa hiyo na wao watataka kisasi wa kupiga miti ndio usikike. Ndio yakaja kutokea nani? Ya P Diddy. Ushanaelewa? So nilipokafika mimi akaniwahi, Diamond akaniwahi akaniambiaje bro usimind kwa sababu mashoga nilishawakimbiza kwenye Costa nzima Mtwara Wasafi Festival. Unajua Wasafi Festival ilianziaga Mtwara. Wapi? Mtwara 2018. Sasa tukiwa hotelini Costa si ile ya wasanii imepaki pale nje na ya wacheza show imepaki pale nje. Watu wako kwenye vyumbani. Yale mashoga ametoka, ilitoka Dar es Salaam hapa kibao hivi kwa sababu wale shughuli zao haziendi bila mashoga. Iwe party, iwe matamasha, iwe misafara yao, iwe majumbani kwao, mabongo movie wote wa Bongo Flava wanaishi na mashoga. Popote walipo, uwakute Mlimani City wako na mashoga. Sasa sijui hawa wanafanya kazi gani hawa mashoga. Na ukikaa karibu na mashoga lazima uyapige miti na wewe lazima upigwe miti. Kwa hiyo akaniambia usige, kwa sababu niliyakimbiza, yani nimetoka hotelini hivi nakuta kwa naangalia Costa hivi. Mimi ndo nilikuwa kiongozi mza. Nikauliza hiyo Costa kina nani wamekaa? Ya wasanii. Huyo pale mashoga sio nani. Nilienda mwanangu ile naenda, wengine waliruka kutokea kwenye madirisha. Nakwambia mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwenye madirisha popo wengine.
Sasa kama ambavyo umeweza kumsikiliza Dudubaya, bila shaka akagusia swala hilo hapo hivyo, ambapo ukiangalia ni kama vile kuna ukweli kiasi fulani hivi, kwa sababu Chief Godlove amekimbilia Kenya sasa hivi yupo, na mwanzoni alikuwa anasema kwamba sijui nguvu ya jicho la tatu nini, lakini nilidhani ni kama watu washanukia kitambo sana, na sasa hivi ambao wanamuelewa kile ambacho anakifanya ni wachache sana, lakini wengi washasanuka kwamba ni mchezo ambao jamaa anautumia kwa ajili ya kuwatapeli watu. Hii ni kwa mujibu wa Dudubaya na kile ambacho ameweza kukizungumza. Unadhani Dudubaya yuko sahihi kwenye hiki au kuna namna ambavyo yeye ameweza kuzingua kwamba Chief Godlove si utapeli? Komenti yako ni muhimu sana hapo chini, lakini usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata updates kwenye video zijazo.